Karibu katika SehemuYaPili ya simulizi yetu inayoitwa UtamuWaShemeji. Mwandishi ni Maclaurian, nami msimuliaji wako naitwa AJ. Kabla hatujaendelea na kukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata miendelezo ya simulizi hii nzuri. Tulipoishia, nataka nikuvalishe mwenyewe zawadi hii niliyokuletea. Nitajisikia furaha sana, Dizo alitamka, kisha akambeba Tina na kumlaza kitandani. Je, alifanikiwa kumvalisha zawadi aliyomletea? Sasa tunaendelea. Baada ya kumlaza kitandani, aliinua dera la shemu wake juu, kisha mkono wake ukatua ndani ya kifua cha Tina. Kisha akaanza kuyapapasa maembe mawili yaliyokuwa na umbo kama yai. Shem, usiogope, Dizo alimwambia Tina ambaye muda huo alikuwa akijigaragaza huku na kule. Hakuweza kumjibu chochote kile zaidi ya kuendelea kuhema mithili ya mtu aliyekimbia umbali mrefu. Baada ya dakika chache, Dizo alifanikiwa kumvua dera shemu wake. Asalale. Ndipo alipojihisi kuchanganyikiwa kwa jinsi shemu wake alivyokuwa ameumbwa. Udenda ulimtoka kama mtoto mdogo, hasa baada ya kukutana na umbo namba 8. Kifua bado ni saa 6, huku tumbo likiwa limezama ndani mithili ya nyegu. Kwenye nyonga alikuwa amevalia shanga mbili zilizokuwa na rangi tofauti tofauti. Dizo alijisemea mwenyewe kwa mshtuko mkubwa. Hakika Tina ameumbwa na kuumbika. Basi Dizo naye alivua nguo zake akabakia na nguo ya ndani. Kisha akamsogeza Tina sehemu ya ukutani. Awamu hii Tina alijikuta akikubali busu la shemeji yake ambalo lilidumu kwa takriban dakika 2 hivi. Hisia kali zilimpanda Tina ambaye alikuwa na muda wa mwaka mmoja tangu aonje ladha na joto la mwanaume kabla ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Kelvin. Dizo sasa alijikuta anazama kwenye dimbwi la mahaba ya kitanga kitandani hapo. Tina alianza kumpapasa Dizo kifuani mwake kilichokuwa na garden love nzuri sana. Ni ulimwengu mwingine kabisa waliokuwa nao wawili hao kwa muda huo. Dizo naye alishusha mkono wake akiwa anapapasa mapaja ya shemu wake yaliyokuwa na ngozi laini sana na yenye kuteleza mithili ya mlenda. Inatosha, naomba nifungulie niondoke, Tina alisema huku akiwa na hema. Bado sijakuvalisha, unaondokaje sasa? Dizo alitamka huku akili yake yote ikiwa imehamia chini. Hapana shem, siku nyingine, nilikuwa sijajiandaa, Tina alitamka huku akiwa anatetemeka. Maneno yake ni kana kwamba yalipitiliza moja kwa moja masikioni mwa Dizo. Aliinuka kidogo na kutaka kumvua nguo ya ndani ili amvalishe mpya, lakini Tina alimshika mkono. Shem, usifanye hivyo, niko siku za hatari, alimwambia. Dizo alibaki ameganda kisha akajilaza upande. Mdomo wake aliusogeza mpaka kifuani mwa shemu wake Kisha akaanza kunyonya maembe yaliyokuwa yamesimama kama mtoto mdogo. Tina aliruka juu kwa mshtuko, kijasho chembamba kikamtoka kilichoambatana na kamasi laini mithili ya uji wa unga wa mahindi. Tina aliinua mguu wake juu na kuweka juu ya paja la Dizo, kisha akamkumbatia kwa nguvu. Bila ajizi, Dizo alianza kupitisha ulimi wake shingoni mwa shemu wake taratibu kabisa, bila haraka yoyote. Tina nguvu zikawa zinamwishia sasa, mithili ya mtu anayeumwa degedege. Dizo aliendelea kufanya hivyo kwa dakika kadhaa, kisha akauhamishia ulimi wake kwenye sikio la Tina. Aliuzungusha ukawa unagusa kila sehemu ya sikio. Tina alijikuta anapata hisia kali sana ambazo ziliambatana na utamu ambao hakuwahi kuupata tangu azaliwe. Ina maana dada huwa anapata raha namna hii, alijisemea mwenyewe huku mwili wake ukiwa umechemka mithili ya pasi ya umeme. Ama kweli dalili ya mvua ni mawingu, na ukiona moshi jua ndani kuna moto. Basi Dizo kwa mara nyingine aliinuka kwa mara nyingine, akataka kumvua nguo ya ndani shemu wake ili amvalishe mpya. Tina awamu hii alitulia tuli kama maji ya mtungi, huku macho yake akielekeza katikati ya miguu ya shemeji yake. Hapa kuisha. Nilikuwa nikiota ni lini nitaweza kuonja asali hii kutoka kwenye mzinga safi kama huu. Leo ndoto zangu zimetimia, muda si mrefu nitaandika historia, Dizo alijisemea mwenyewe huku taratibu akimvua nguo ya ndani shemu wake. Baada ya kufika kwenye magoti, Tina aliona aibu na kuficha uso wake kwa aibu. Hakutaka hata kidogo kutazamana na shemu wake Dizo. Fimbo ya Dizo muda huo ilikuwa iko tayari kwa kazi, huku ikimuwasha na kumuuma kama pilipili kwenye kidonda kibichi, baada ya kuipaka vumbi la kichuguu kutoka Kongo. Dakika zilizokuwa zimesalia zisingeweza kumruhusu hata kuku kumeza punje ya mtama. Dizo alivua nguo zake na kubaki mtupu kama alivyozaliwa. Tena ghafla alichungulia na kumwona shemu wake akiwa amekaa mkao wa kula. Shem, nivalishe hiyo zawadi tu, wala usifanye chochote, maana niko siku za hatari sana, nitapata mimba. Hapana, mimba utopata. Mimi ni mjuzi, najua nitafanya nini, alimjibu huku misuli yake ikisafisha damu kwa kasi kama mabomba ya maji. Hapana Shem, siko tayari kupata mimba kwa sasa, ni hatari sana kwangu. Niamini siku nyingine, ila leo nisamehe, Tina alitamka kwa sauti ya huruma huku akiwa anatetemeka. Naonja asali sekunde moja tu na moyo wangu utatulia. Nitakufa bila kufanya hivyo, Dizo alimbembeleza. Basi Shem, vaa kinga, alimwambia. Dizo alinyanyuka kitandani hapo akafungua mabegi yote akamwaga mpaka nguo ili kuona kama atapata zana ya kazi, lakini hakuipata. Nimeikosa. Basi siku nyingine, Tina alijibu huku akiwa anataka kunyanyuka kitandani. Oh. Asante kwa kusikiliza sehemu ya pili ya Utamu wa Shemeji. Je, nini kitaendelea? Kama unahisi mshawasha kama mimi, bonyeza neno subscribe kisha like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata maendelezo ya simulizi hii tamu.
Ni mimi msimuliaji wako naitwa AJ. Mpaka wakati mwingine, asante.